Hujambo ndugu mtazamaji, popote unapoitazamia runinga ya KTN, natumai umekuwa na siku njema hii leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Disemba mwaka 2012. Karibu kwa taarifa zetu za KTN leo. Naitwa Mary Kilobi.
Na mimi naitwa Ali Manzu, ikiwa ni mwezi mpya wa Disemba katika studio mpya za KTN leo. Mtazamaji popote ulipo, basi tunafurahi kuwasiliana nawe mida kama hii. Karibu kwenye taarifa kamili.
Naam, hii leo kiongozi wa chama cha Wiper hatimaye amesema kwamba Raila tosha.
Bila shaka, na kabla ya hapo pia kesho anatazamiwa kukutana na Mheshimiwa Raila Odinga kutia saini ule mkataba ambao wamekubaliana nao kati ya chama cha Wiper na ODM. Vile vile mapema hii leo baada ya kuandaa mkutano wa kufana hapo jana maeneo ya Nakuru pale, hii leo basi viongozi wakuu wa chama cha TNA na URP pia walikuwa hapa jijini kutia saini mkataba wao, shughuli ambayo imeisha nitasema takriban saa moja hivi lililopita. Hizi na nyinginezo basi ndio baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia siku hii ya leo, ikiwa tumesalia na siku moja tu kuingia siku ya mwisho ya ama ile miungano kutia ama kukutana na kuwa pamoja kabla ya uchaguzi mkuu. Katika baadhi ya taarifa basi ambazo tumekuandalia:
Baada ya kuumauma maneno, hatimaye Kalonzo atangaza Raila tosha.
afisa wa polisi ajeruhiwa baada ya kituo cha polisi kushambuliwa huko Mombasa.
Wanafunzi wa darasa la 8 kuanza mtihani wa kitaifa hapo kesho, huku usalama wao ukiimarishwa.
Na timu ya Tanzania yafuzu kwa nusu fainali za dimba la CECAFA, huku Kenya ikitarajiwa kucheza na Malawi hapo kesho. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Katika taarifa ambayo tumeipa kipaumbele hususan kuhusiana na masuala ya miungano inaendelea kutayarishwa na itakujia kwenye muda usiokuwa mrefu, ni kuambatana na miungano ambayo imetiwa saini mapema jioni hii, kando na ule muungano kati ya Wiper na ODM. Taarifa hiyo itakujia kwenye muda usiokuwa mrefu mtazamaji. Lakini tukiachana na hiyo, ni kuwa sheria mpya ambazo zinazonuia kupunguza ajali za kiholela barabarani zinazidi kuibua tumbo joto miongoni mwa wadau. Mjini Mombasa, baadhi ya wana matatu wanaogoma waliamua kuwashambulia wenzao ambao walikuwa wakisafirisha abiria na kuwapora mali, huku mbunge wa Embakasi Ferdinand Waititu akipata pigo mahakamani baada ya kesi ambayo alikuwa ameiwasilisha akitaka sheria hizo zikomeshwe kutajwa na Jaji Majanja kama zilizopitishwa kwa mujibu wa sheria. Lakini cha kusikitisha hapa mtazamaji ni kuwa licha ya sheria hizo watu watano wamepoteza maisha yao katika ajali inayodaiwa kusababishwa na uendeshaji mbaya wa gari barabarani. John Juma anatupa taswira ya barabarani kuhusiana na sheria hizo mpya.
Huku mgomo wa wanamatatu ukiendelea kushuhudiwa katika maeneo kadhaa nchini wakipinga sheria mpya zinazolenga kuzuia ajali za kiholela, madereva na makondakta wanaogoma sasa wanaelekeza ghadhabu zao kwa wenzao wanaoendelea na kazi, wakidai kuwa wanawasaliti. Matukio kama haya yalishuhudiwa mjini Mombasa, eneo la Bombolulu, barabara kuu kuelekea Malindi, ambapo baadhi ya makondakta waliokuwa kazini walipigwa na kuporwa pesa. Ilibidi polisi kuingilia kati kurejesha ushwari barabarani. Katika kutafutia suluhu suala hilo, Bunge Ferdinand Waititu walifika mahakamani leo Nairobi kutaka mahakama isimamishe sheria hizo hadi pale malalamishi ya wadau husika na wanamatatu yatakaposikizwa. Hata hivyo, Jaji David Majanja alidinda kusimamisha sheria hizo, bali kuwataka warejee mahakamani tarehe 5 mwezi huu wakati kesi hiyo itakaposikizwa. Swali ni je, ilikuwa wapi wakati mswada huo ulijadiliwa na kupitishwa bungeni hadi kutiwa saini kuwa sheria? Lakini licha ya sheria hizo kutekelezwa, ajali nyingine inayodaiwa kutekelezwa na uendeshaji kiholela imetokea katika barabara kuu ya Nakuru Limuru. Abiria 4 na dereva wa matatu aina ya Nissan wakafa papo hapo. Walioshuhudia walihoji matatu ilikuwa ikiendeshwa kwa kasi ya kupindukia, ndiposa ikagonga lori lililokuwa likisafirisha nyama. Miongoni mwa waliojeruhiwa na kukimbizwa hospitalini ni wanafunzi watatu. John Juma, KTN, Mombasa.
Watahiniwa wa mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 maarufu kama KCPE wamepewa hakikisho la kiusalama wao wakati watakapokuwa wakifanya mtihani wao wa kitaifa utakaonoa nanga hapo kesho. Kwenye ziara yetu katika shule kadhaa mapema hii leo, tulishuhudia wanafunzi wa shule mbalimbali wakijiandaa kwa mtihani huo, huku wengi wakiwa na matumaini ya kupokea matokeo mema. Wakati huo huo, waziri wa elimu Mutula Kilonzo ametoa hakikisho la usalama kwa wanafunzi hao, huku akiwaonya wadau katika sekta ya elimu dhidi ya kufanya udanganyifu wakati wa mtihani huo. Maafisa wa kulinda usalama pia wametumwa katika maeneo ya Baragoi, Tana River na Garissa, miongoni mwa maeneo mengine ambayo yameshuhudia visa vya ukosefu wa usalama.
That is candidate's name. Your name. Write your. Then after your name, there is a space again for school. Right? Thursday morning. Social studies and I think I don't have much to tell you. I hope everybody is there. You have shaded. Don't shade, but put a line.
I do not expect any unfair instances regarding these examinations, and so far I have had no intelligence reports that anybody is planning to interfere with the exams, but to anybody thinking like that is playing with fire and to burn him. So we are comfortable that the internal security has taken sufficient mechanisms. The National Examinations Council has also organized the exams extremely well.
Na mtazamaji, kufuatia taarifa hiyo ya maandalizi ya mtihani wa KCPE ambao unatarajiwa kuanza hapo kesho mwendo wa asubuhi, leo tunakupa fursa ya kuwatakia heri njema na ufanisi wanafunzi wote wa darasa la 8. Je, una ujumbe gani wa heri njema hasa kwa watahiniwa wa mtihani wa KCPE utakaoanza rasmi hapo kesho kote nchini? Mtazamaji, ujumbe wako ni upi wa heri njema kwa watahiniwa wa mtihani wa KCPE ambao unaotarajiwa kuanza mapema hapo kesho asubuhi kote nchini? Unaweza kutumia ujumbe huo basi kwa nambari 8040. Mtazamaji, nambari ni 8040, alafu tutaweza kusoma baadhi ya jumbe ambazo mtachukua mmetutumia hapa kabla ya kutamatisha taarifa za KTN leo. Tukiendelea na taarifa nyingine, afisa mmoja wa polisi anauguza majeraha baada ya kuvamiwa na majambazi ndani ya kituo cha polisi eneo la Kiembeni kilichopo katika eneo bunge la Kisauni katika kaunti ya Mombasa. Afisa huyo alipata majeraha mwilini baada ya kurushiwa bomu la petroli na wavamizi ambao kufikia sasa hawajulikani. John Juma nao ripoti zaidi.
Kituo cha polisi Kiembeni Mombasa ndicho kilivamiwa usiku wa manane na washukiwa wa uhalifu waliojihami kwa vilipuzi pamoja na panga. Afisa mmoja aliyekuwa zamu akishika doria afisini alinusurika kifo pale alipokabiliana na wakora hao peke yake bila ya kujihami kwa silaha yoyote, na sasa anauguza majeraha katika hospitali ya Jocham Mombasa.
He had multiple cut wounds all over the legs, hands and the head.
Wahalifu hao ambao hadi sasa nia yao kuu haijabainika walitoweka bila ya kukumbana na upinzani wowote, wala hakuna yeyote ambaye ameshikwa kuhusiana na tukio hilo.
Kitendo ambacho kimetutishia mpaka sisi wakazi wa hapa, ambapo sasa ikiwa polisi wanavamiwa namna hii, je, sisi raia wa kawaida tutakuwa namna gani?
Tunapinga sana vile polisi hapa wamepigwa usiku, na tunalaumu serikali kwa sababu hii ni station na station kama hiki inasili kuwa na polisi. So polisi wote ambao walikuwa hapa wengi wamepelekwa kufanya kazi kwa IEBC, wengine wanalinda mtihani, hasa polisi mmoja amebaki hapa. Kwa hivyo ilikuwa ni vigumu sana hata polisi moja kung'ang'ana hao majambazi.
Kuhakikisha stesheni imejengwa pahali pazuri na hao maaskari pia wamepata pahali pa kufanyia kazi sawasawa na pahali pa kulala, ili kama kuna shida kama hii mobilization yao inaweza kuwa ni rahisi.
Shambulizi hilo linajiri siku moja tu baada ya vijikaratasi vyenye ujumbe wa kuonya na kutishia wakazi wa pwani wasijisajili kama wapiga kura kupatikana vimeenezwa katika sehemu mbalimbali mjini Mombasa, na hivyo kuibua wahaka na maswali. Yawezekana kuna watu ambao wamejitokeza kutishia zoezi la usajili wa kura na kutishia usalama wa polisi na wananchi Mombasa.
If the police can actually, an action can be taken against the police, how about we residents? We are not safe. So the government should at least do something.
It's a wake-up call to them.
Na wakati afisa aliyenusurika anapouguza majeraha katika hospitali hii, hofu na wasiwasi ngali na kumba baadhi ya wenzake na hata raia wa kawaida wakijiuliza ikiwa kituo cha polisi kitashambuliwa na ichukue dakika zaidi ya 5-10 kabla washambulizi kukabiliwa, sembuse raia ambao aghalabu hawajihami. John Juma, KTN, katika hospitali ya Jocham, Mombasa.
Naam, tukirejelea masuala ya kisiasa, muda ukiendelea kuyoyoma kwa wanasiasa kutia saini ya miungano. Tuliona hapo jana Uhuru Kenyatta na Ruto walikuwa katika uwanja wa Afraha Stadium wakikutana na watu wanaowaunga mkono. Hii leo tumewashuhudia wakitia saini muungano wao katika bustani ya Jeevanjee hapa Nairobi. Na kiongozi wa chama cha Wiper ambaye ni Kalonzo Musyoka hii leo ametangaza kwamba Raila ni tosha na anatarajiwa kutia saini hapo kesho muungano wao wa kisiasa. Tupate zaidi.
Katika uwanja wa Jeevanjee ndipo muungano wa kwanza chini ya katiba mpya ulipotiwa saini baina ya chama cha URP na TNA, na wandani wao wakiunga mkono kuwania nafasi za uongozi katika uchaguzi mkuu ujao. Na wenyekiti walipoweka kidole kwa mkataba wa makubaliano jinsi serikali hiyo itakavyoendeshwa, ambapo Uhuru Kenyatta atakuwa rais na William Ruto makamu rais, walishinikiza ajenda zao.
Kutakuwa na mashindano kati ya wenzetu upande ule ambao ni watu wa kunung'unika na kulalamika na watu wa kutizama sana shida. Sisi tunatafuta jawabu kwa yale changamoto zinawakabili wa Kenya.
Kile ambacho tunatafuta kwanza ni amani katika taifa letu la Kenya. Cha pili, tunatafuta umoja wa wananchi wa Jamhuri ya Kenya.
Isabella Kituri, KTN Leo.
Tukiwa bado tuko kwenye masuala ya siasa, mtazamaji, baada ya mkutano wa jana kule maeneo ya Nakuru, hivi sasa basi nakupeleka moja kwa moja hadi kwa mwanahabari mwenzangu Zubeda Koome ambaye yuko maeneo ya Eldoret mjini pale, ili apate kutupatia hisia za wakazi kutoka maeneo hayo ya Eldoret. Zubeda, kwako, labda Wakenya kutoka sehemu hiyo wanahisi vipi kuhusiana na hii miungano ambayo imebuniwa kuanzia jana na hata leo pia imekuwa ikiendelea?
Eldoret, ambako nimezuru hii leo kupata maoni ya wenyeji kuambatana na ndoa ya siasa baina ya mbunge William Ruto na Uhuru Kenyatta. Ni ndoa ambayo walitangaza rasmi hapo jana, na nilipowahoji wenyeji walinipa hisia mseto kuambatana na ndoa hiyo. Wengine wanaunga mkono na wengine wanapinga ndoa hiyo, wakisema kidonda cha uhasama wa jamii ambao umekuwa ukishuhudiwa baina ya jamii ya Wakalenjin na jamii ya Wakikuyu, uhasama ambao umekuwepo tangu miaka ya 90, kidonda hicho bado hakijapona, na kwamba hatua zaidi zinahitaji kupigwa ili kuleta ile hali ya kuaminiana baina ya jamii hizi mbili. Na haya ndiyo maoni ya baadhi ya wenyeji.
Uhuru na Ruto kuungana kwao, hawajaungana wamependana. Hao wameungana sababu ya kesi yao ndio imewaunganisha. Na mwananchi mwenye ako chini hajajua huzuni ya mwananchi mwenye alipata shida, roho yake iko wapi? Na hawajauliza wananchi, mmesameana na mmekubali tuungane. Hawajaenda kwao wananchi wenye walipigana wakaumizana. Sasa hiyo ni maungano ya watu wawili.
Hiyo ni siasa, wanajitafutia manufaa wao wenyewe, lakini hawajakuja kwetu sisi wakasema ya kwamba Uhuru Kenyatta amewasamehe Wakalenjin na vile vile William Ruto amewasamehe Wakikuyu. So kwetu sisi sio suluhisho.
Hapo awali alitueleza kwamba angekwenda mpaka kwa debe. Sasa tulikuwa tunashangaa kama sisi wa kutoka kule nje tukiambiwa sasa haizi fika kwa debe. Sasa ingekuwa mzuri akuja atueleze baadaye kama alikuwa na gari kapata pancha, kwa hivyo tungejua la kufanya kama kuna gari lingine.
Kuhusu muungano huu tuliona hapo jana, kwa maoni yangu iko sawa. Ukiangalia kama mtu hawezi elewana na idea za mwingine, si lazima watu wote waungane ili muungano uwe sawa. Wawili wakiketi waelewane, Ambapo hata ungeona hata kulikuwa na akina Ekwe Dhuro, wengine wametoka Mombasa. Kulikuwa na National Outlook.
Ruto na Uhuru ni vizuri wameshikana wawili ili shida yenye ilikuwa kwa ground iweze kuisha.
Nataka tupige kura na njia ya udemokrasia. Tuuse sera, tusiuse sera ya Uhuru na Ruto. Tusiuse sera ya Raila na Kalonzo. Tuuse sera, tuulizane kama wananchi ama Kenya mzima wachukue sera za Raila itafaidiaje Kenya. Wachukue sera za kuungana kwake Uhuru na Ruto itafaidiaje Kenya.
Na mtazamaji, ni hisia tu za baadhi ya wenyeji wa eneo hili la Eldoret ambao wanasema kwamba kuna umuhimu wa William Ruto na Uhuru Kenyatta kuingia katika maeneo ya mashinani na kuhamasisha wenyeji kuhusu muungano huu wa siasa. Kwa nini wameubuni, utawafaidi vipi wenyeji? Alipofanya mkutano juma lililopita na viongozi kutoka mji wa Eldoret, William Ruto alitoa sababu tatu za ni kwa nini anabuni muungano wa siasa na Uhuru Kenyatta. Kwanza alisema kwamba nia yao ni ya kuleta uwiano na maridhiano katika jamii, hasa jamii hizi mbili, na kuwarai wenyeji kuweka kwenye kaburi la sahau tofauti baina yao. William Ruto pia alisema kwamba ana imani kwamba iwapo atajitenga na wenzao na kuingia katika kinyang'anyiro cha urais peke yake, anaamini kwamba hawezi kufaulu, kwani sheria inasema kwa wewe kuwa rais unahitaji zaidi ya 50% ya kura ili kuonja utamu wa Ikulu. William Ruto pia alisema kwamba ni muhimu kwa wenyeji kusahau tofauti ambazo zimekuwepo ili waweze kuendelea na kuafikia malengo ambayo yanahitajika nchini, hasa swala la amani na maridhiano. Kutoka kwangu hapa mji wa Eldoret sina la ziada. Kwenu Mary na Manzu studioni.
Asante sana, shukran sana Zubeda. Hizo ndizo hisia za baadhi ya Wakenya, lakini mwisho wa siku boli linatambarizwa upande wenu, muangalie wenyewe hawa viongozi. Tukiachana na hayo basi, takriban wauguzi 3,000 wanatarajiwa kuanzisha mgomo wao ifikapo hapo kesho. Hii ni baada ya muungano wa wauguzi humu nchini kutoa ilani ya wiki moja wiki iliyopita. Wauguzi hao walionekana kuwa wachache hii leo katika baadhi ya hospitali humu nchini. Wanaitaka Wizara ya Leba kutoa cheti cha kukubali ama kuutambulisha muungano wao kama ni muungano wa halali. Kulingana na washikadau wa miungano huo, malalamishi yao yanapuuziliwa na wakurugenzi wa baadhi ya hospitali ambazo wanazozihudumu humu nchini. Japo sio wote walioshiriki kwenye mgomo huo hii leo. Wale ambao wanahudumu katika hospitali kuu ya Kenyatta walikuwa na mgomo baridi, na wale kutoka hospitali ya Bungoma wakikariri kuwa wameanza rasmi mgomo huo.
Tukiendelea na taarifa zetu, aliyekuwa katibu wa Umoja wa Mataifa ambaye pia ni mpatanishi mkuu humu nchini Kofi Annan amerudi humu nchini ili kujua yanayoendelea kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Mpatanishi huyo Kofi Annan alikutana na Jaji Mkuu Willy Mutunga kando na kuhudhuria shughuli ya kuwasajili wapiga kura katika eneo la Westlands hapa jijini Nairobi. Annan yupo humu nchini pamoja na aliyekuwa rais wa Tanzania Benjamin Mkapa. Ziara yao ya humu nchini inapania kujua matayarisho ya uchaguzi mkuu wa mwezi Machi mwaka ujao unaendelea vipi, mbali na kutoa mwito wa asasi husika kudumisha amani wakati huo wa uchaguzi mkuu.
Katika ziara yake ya mwaka 2008 humu nchini, aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan na rais wa zamani wa Tanzania Benjamin Mkapa walifika humu nchini kwa jukumu la kupatanisha pande mbili za serikali ya mseto ili kuleta utulivu humu nchini, ziara iliyotuliza rabsha za baada ya uchaguzi. Miaka mitano baadaye, Annan akawasili tena kujua matayarisho ya uchaguzi mkuu ujao yamefikia wapi. Lakini kinachoacha maswali chungu nzima ni kwa nini wanapowasili humu nchini wageni kutoka mataifa ya nje hufululiza moja kwa moja hadi afisi za Jaji Mkuu Willy Mutunga? Ni swali ambalo limeacha Wakenya kutaka kujua jukumu la idara ya mahakama na uhusiano wa taifa hili na yale mataifa ya nje.
We've come as friends to help our Kenyan brothers and sisters. We've been engaged since 2008. A lot has happened in this country. And as we look forward to the next elections, I'm sure most Kenyans are hoping and praying for a fair, Free and violent free elections.
Ziara hii imetajwa kama ya kukutana na makamishna wa katiba pamoja na kuangalia iwapo ghasia za baada ya uchaguzi humu nchini hazitajitokeza. Tangu kupitishwa kwa katiba mpya, Wakenya wamekuwa na imani na idara ya mahakama tangu idara hiyo kupiga vita vikali ufisadi.
Katika harakati za utekelezaji wa uchaguzi ulio huru, wazi na wa haki, kutakuwa na malalamiko. Kwa hiyo mahakama ina nafasi ya pekee kabisa kutuliza tuliza malalamiko hayo au kuondoa, kutoa tafsiri ya hoja hizo na vifungu mbalimbali vya katiba ambayo inaweza kuridhisha na kuimarisha umuhimu wa haki, usawa na uwazi.
Miongoni mwa waliozuru jaji mkuu ni pamoja na Hillary Clinton kutoka Marekani, Chancellor wa Ujerumani Angela Merkel, kiongozi wa mashtaka ya mahakama ya ICC Fatou Bensouda, miongoni mwa viongozi wengine wa nje. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Katika kauli yako leo hatuulizi swali bali tu tunakupa fursa ya kuwatakia heri njema na ufanisi wanafunzi wote wa darasa la 8. Je, una ujumbe gani wa heri njema kwa watahiniwa wa mtihani wa KCPE ambao utaanza rasmi hapo kesho kote nchini? Ujumbe wako basi unaweza utuma kwa nambari 8040. Nambari ni 8040 mtazamaji, na tutajaribu kusoma baadhi ya ujumbe ama salamu ambazo utakazozituma wakati tunapoelekea kutamatisha taarifa za KTN Leo. Naam, kwenye muda usiokuwa mrefu utapata taarifa za biashara, lakini kwanza tupate kamusi ya leo.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno ridhika. Kuridhika ni kutosheka na maelezo au hali ya kitu fulani. Mfano katika sentensi, nimeridhika na maelezo ulionipa na sasa moyo wangu uko shwari.
Katika habari zetu za biashara, kisa cha kufutwa kazi kwa baadhi ya wafanyikazi wa shirika la ndege la Kenya Airways kimechipuka upya baada ya mahakama ya viwanda kutoa agizo la kurejeshwa kazi kwa mamia ya wafanyikazi hao ifikiapo kesho. Mahakama imesema kuwa kufutwa kwao kazi hakukutekelezwa kwa njia ya usawa. Kwa hii na taarifa zaidi za biashara, na mpisha mwanahabari wetu wa masuala ya biashara Victoria Monga.
Mahakama ya viwanda imeagiza kampuni ya Kenya Airways kuwarejesha kazini jumla ya wafanyikazi 400 iliyowafuta kazi mwezi Septemba. Ikitoa uamuzi huo, mahakama hiyo imesema KQ ilikosea kwa kuwafuta kazi wafanyikazi hao. Aidha, mahakama hiyo imetoa uamuzi wa kurejeshwa kazini kwa wafanyikazi hao hapo kesho. Awali KQ iliachisha kazi baadhi ya wafanyikazi wake kwa kile ilichosema kuwa kuongezeka kwa kiwango cha fedha inazotumia katika kuwalipa wafanyikazi hao. Kwingineko, kampuni ya mafuta ya Total Kenya imeweka matangi mawili zaidi ya mafuta katika eneo la viwandani hapa Nairobi katika juhudi za kuongeza hifadhi ya mafuta ya kampuni hiyo jijini Nairobi. Hifadhi ya mafuta ya kampuni hiyo sasa itaongezeka kutoka tani 150 hadi tani 300.
We believe that LPG is a growing and clean source of energy. And with the development of Kenya, we want to make sure that this source of energy is widely available.
Na kampuni ya kutengeneza vileo vya Johnnie Walker imemteua bingwa wa mbio za marathon Paul Tergat kuwa mjumbe wake katika kampeni ya kampuni hiyo. Kampuni hiyo huwateua mabingwa wa riadha kuendesha kampeni yake yenye kauli mbiu Walk with Giants. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.